Naitwa Ayubu Steven Mwakisuga na mimi pia nimeuziwa eneo chini ya serikali ya mtaa kwa mwenyekiti Kunja akiwa amemtuma mjumbe wake anaitwa Edwin Milanzi.
Kunja ndo nani? Kunja nani?
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mabwepande.
Serikali ya mtaa ipi? Yuko hapa ambaye amesema hajawahi kuuza.
Ndio, yupo hapa. Ndio.
Ah, sogea kwake hapo. Tunawatafuta wanaouza maeneo ya watu wakati hawana hata nyaraka.
Kwa majina naitwa Severin Daniel Ndauka.
Ehe.
Niliuziwa eneo na mtu mmoja aitwa Athmani Hassani Pawasa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa mpya, akanidhihirishia, akanigongea na muhuri. Lakini baada ya mwaka mmoja, mwenyekiti wa serikali za mtaa huyo huyo aliyosimamia mauzo akashirikiana na mtu mmoja mkatibu CCM kata,
Naomba na mwanasheria wa mkoani asogee hapa asaidie.
katibu CCM kata Chiganga yuko.
Huyo mwenyekiti yuko wapi? Yuko wapi? Yuko hapa? Yuko wapi mwenyekiti? Chiganga yuko wapi? Ah, sogea huku. Na wewe njoo huku mzee.
Baada ya
Hapa hapa. Maelezo yako akithibitisha wanasheria, huyo mwenyekiti aliyeuza anapanda kwenye karandinga.
Naitwa Judith Godwin Mwailenge. Mimi mheshimiwa, naomba unisaidie hapa nilipo, sina pa kukaa.
Sio matatizo pa kukaa, mimi sijengi nyumba.
Tatizo langu nimedhulumiwa nyumba, kesi imehukumiwa kwamba mimi nyumba ibomolewe na niondoke na sina pa kwenda.
Imehukumiwa wapi?
Ofisi ya ardhi Ilala.
Maana mambo ya mahakama. Tusaidie. Naomba mwingine. Nashughulika na wenyeviti wanaouza maeneo ya watu au wanachukua pasenti alafu maeneo wanajua ni ya utapeli. Hilo ndio nahangaikia sasa hivi.
Asante mkuu wa mkoa.
Edgar, chukua microphone utupe majibu.
Bana. Mkuu wa mkoa, mimi nina mambo mawili kuhusu viwanja vyangu. Cha kwanza ni Mabwepande, mwenyekiti Peter ambaye ameshikiliwa pale na polisi amegawa eneo langu Mabwepande, nani Nyakasangwe. Pili,
Haya, sogea hapa kwa polisi, eleza statement yako. Tunachukua hatua sasa hivi kwa mwenyekiti. Sogea tu huku.
la pili kiwanja changu block E 801 Tegeta hapo. Hiyo malalamiko mpaka wizara.
Sogea hapo, hapo, nenda kule. Edgar, chukua microphone. Wewe unasema taarifa ukweli.
Ndugu mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nimedhulumiwa kiwanja chetu cha marehemu mama yangu.
Mpe huyo hapo kwanza.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swala la mwenyekiti wa Nyakasangwe liko wazi mezani kwako. Ni kweli anauza maeneo na sasa hivi ameshawasilisha taarifa rasmi ya kuwabadilisha watu viwanja. Nimwandikia barua ya wito, tukakaa pamoja, akasema wewe ukiwa mkuu wa wilaya ulimwagiza kwamba arasimishe makazi ya watu na utatoa
Auze maeneo ya watu.
Sasa katika kurasimisha mauzo makazi ya watu.
Haya, wote waende ndani, wote wote. Si ndio? Kama kuna gari imekuwa ndogo, ongezeni gari nyingine.
Ndugu
Kama gari ni ndogo, muongeze gari nyingine. Haya, njoo polisi, usaidie polisi hapa. Tunawatafuta nyinyi mnaohusika na project.